Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan li rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmatin wa dayajiri. Ya Rabbi salli wa sallim wa zid wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammad shamsi dhuha wa badri duja wa nuri lhuda wa misbahi dhulam sahibu taji wal buraqi wal alam man ismuhu marfu'un manqushun mawdu'un maktubun ala al-lawhi wal qalam jaddu as-sabihaini wa ibn adh-dhabihaini imam al-haramaini Abil Qasim Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Faya ayyuha al-mushtaquna li nuri jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shajarati al-asli an-nuraniyya wa lam'ati al-qabdati al-asliyya والرتبة العالية والبهجة السنية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه ويصلي ويسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه عدد خلقه وزينة عرشه ومداد كلماته. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. ويقول أيضا جل جلاله في محكم تنزيله: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل إلى آخر الآية. Ndugu zangu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waumini wa dini ya Kiislamu, kwanza nitoe shukrani za dhati kabla sijaanza muhadhara wangu kwa viongozi wa msikiti huu, akiwepo msemaji mkuu hapa, nimshukuru sana kwa kunikaribisha vizuri. Lakini nitoe shukrani zangu kwa ndugu yangu Sheikh Yasin ambaye ni ndugu yangu kipenzi, lakini bila kumsahau ndugu yangu ambaye kwamba ni mtu wa huko huko kinasaba za kielimu, Sheikh Mbwana, lakini bila kumsahau ndugu yangu hapa Muhammad Hassan. Kabla sijaja Dodoma tayari nilikuwa Dodoma kiroho pamoja nao hawa, kwa sababu tulikuwa na alaka kubwa na mafungamano makubwa na mahaba makubwa na undugu mkubwa. Na nikaja safari yangu ya kwanza bila kuwa na muhadhara wowote kwa ajili ya kuwatembelea ndugu zangu hawa, vipenzi vyangu hawa, lakini pia nikawatembelea na watu wa Dodoma. Ikawa ni sababu leo ni mara ya tatu kupata mwaliko katika mji wa Dodoma. Lakini bila kumsahau ndugu yangu Ustadh Nur Naibul Qadhi ambaye ndiye aliyenipa mwaliko wa hadhara yake Jumapili, ndo nimekuja kwa ajili ya hadhara yake pia, japo hako namshukuru kwa dhati. Tukianza muhadhara wetu, naomba muniazime mashikio yenu na akili zenu, make si mashikio peke yake, na akili zenu, ndo tutapata kuelewana katika maudhui haya ninayoyazungumza leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani, aya nilotangulia mwanzo kuisoma, atuambia walaqad na'lamu, Hakika twayua sisi, Mwenyezi Mungu anena, hakika sisi twayua annahum yaquluna, kuwa wao hunena, innama yuallimuhu basharun, yani kwamba Makuraish, sanadidu Quraish, waliokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotumilizwa, wakiipinga Qur'ani, Mwenyezi Mungu anena twayua kuwa wao walikisema innama yuallimuhu basharun, hakika si lingine Muhammadi elimu yote hii alokuya nayo kwenye Qur'ani, elimu yote ambayo ni muujiza alopewa huyu mtume huyu, hakika kuna mtu tu nyuma yake anayemsomesha. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun, Mola atuambia walie ndimi iliyoegemezeshwa kwake ndo ndimi inayomsomesha Mtume Muhammad, ajamiyun. Ulamai watuambia kalima ajamiyun ni mafhum, ina masadiki nyingi, lakini tutosheke na misdaki chache. Misdaki ya kwanza, ajami ina maana ya kuwa mtu anayedodosa kwenye lugha. Mathalan, Mwarabu katika lugha ya Kiswahili, lakini vile vile Mswahili kwenye lugha ya Kiarabu. Kama Mwarabu akitaka kunena Kiswahili utamuona kwamba hajakizoea, hunena takuya, takuja, kisha tapita, yani utaona Kiswahili chake akigonga gonga, yule aitwa ajamiyun. Moja ya mafuhumi ya kalima ajami. Ya pili, misdaki ya ajami ya pili ni mtu ambaye kwamba asojua, yani ni mtu si Muarabu, pia huankuliwa ajami. Misdaki ya tatu ya mafuhumi ya ajami ni mtu asokuwa na elimu aina yoyote, huyo pia huankuliwa ajami. Hawa Makuraish walimwegemezeshea mtumi kwa kumsingizia mtumi kwamba huyu Muhammadi husomeshwa na ajami, kwa maana Mwenyezi Mungu kana kwamba atuambia ajami kwa misdaki ya tatu, wamemwegemezeshea ndimi ya mtu ambaye hajui lolote. Na ulama watuambia mmoja katika walotajwa na Makuraishi ni Salmanul Farisi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam zisa za mitume wa nyuma alikisimuliwa na Salmanul Farisi. Angalia namna madai yao yalivyo. Lakini Mwenyezi Mungu hapo hapo atuambia wahadha, na hii ni Qur'ani, lisanun arabiyun, ni ndimi ya kielimu. Arabi si maana lugha ya Kiarabu, ni mafhumi pia. Moja ya masadiki ya Arabi yani ni ilmu, kama ilivyokuwa moja ya masadiki ya kalima hiki kilichopita cha kwamba moja ya masadiki yake ni jahli, basi na moja ya masadiki ya arabiyun ni alilmu. Wa hadha lisanun arabiyun bimaana ya alilm, yani lisanul ilmi mubin, yani ni ulimi ulioegemezeshwa wa kielimu ilokuwa wazi, haina mashaka ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kumsifu mtume wake baada ya hawa watu kutaka kumtweza mtume wake, akatuambia alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, wale ambao kwamba walikimfuata mtumi tena nabii al-ummiya. Na hapa ndo kwenye maudhui yangu, piga kistari. Nini maana ya al-ummi? Ulama watuambia ummi ni mafhumu na ina masadiq. Nini maana ya mafhum? Nini maana ya masadiq? Kama mfano useme al-insan ni mafhum, masadiqi za insan, Zaid ni misdaqi ya insan, yani ni misdaqi ya mafhumi ambayo ni insan. Na ulama watuambia na Khadija, na ulama watuambia kwamba wal mafhumu wal misdaqu ainul mafhumi, misdaqi ndo ile ile mafhumi, tofauti na ndugu zetu tunaowaita mawahabi. Hapo ndipo walipofeli kuelewa, wakanena kwamba kuna tauhidi tatu: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Uluhiyya, rububiyya, Asmai wa sifati, wakanena zote hizi zarudi kwa mafuhumi moja, masadiki tatu. Kimantiki ya kataa, huwezi kusema Zaid ni insan kisha useme na hajar ni insan kisha useme na ashajaru ni insan. Hizi ni zitu zitatu tofauti. Uluhia ni kitu kingine, rububia ni kitu kingine, asmai wa sifati ni kitu. Hizi ndo huankuliwa khurafat albatila. Tusende huko, ni mlango mpana, tubaki kwenye maudhui yetu. Ma maana almafhum al-ummi? Nini maana ya al-ummi? Al-ummi tumenena ni mafhum ina masadiq. Ulamaul mantiq watusomesha wakituambia katika albabul kulliyu kuna almutawatiu na kuna almushakkaku. Nini maana ya almutawati? Nini maana ya almushakkaku? Almutawatiu ni kama hii mfano niloutoa, Zaidi, Khadija, Fatima, wote warudi mahala pamoja, wote ni insan, ni wanadamu wote, maana yao ni moja, warudi pamoja. Hiyo ni mutawati. Mushakkak ni kama useme bayadhul labani si bayadhul mai, weupe wa maziwa si weupe wa maji, weupe wa maji si weupe wa kandu. Sasa je, hii mafuhumi ya al-ummi, hizi masadiki zake ambazo ni tatu nitazitaja, ni mutawati au ni mushakkak? Ya kwanza, maana ya al-ummi, misdaqi ya kwanza, al-ummi ina maana ya la yaarifu al-qiraa wal-kitaba, na tutaichambua maelezo yake. Mafuhumu ya pili ya al-ummi na misdaqi yake ya pili ni nisba ya mji wa Makka, yani Ummul Qura, si wasfi, ni nisba. Misdaqi ya tatu ya al-ummiyu ni masdaru kulli shay. Hii ni haiko kwenye mutawati wala mushakkak, si mutawati wala si mushakkak. Kila ummi ni mafhumi na ina misdaqi yake. Ummi ya kwanza misdaqi yake la yaarifu alqiraa walkitaba. Ummi ya pili misdaqi yake ni nisba ya Ummul Qura. Ummi ya tatu misdaqi yake ni masdaru kulli shay. Tuanze kuchambua masadiki moja moja, kisha tutukue ni yapi maana aliyoyakusudia Mwenyezi Mungu katika kutuambia wasfi huu wa mtume kumwambia ni al-ummi. Ya kwanza, mafhumu ya ummi tumesema misdaqi yake ya kwanza ambayo ni mafhumu yajitegemea na misdaqi yake ni peke yake, ni la yaarifu alqiraa walkitaba, kutojua kusoma na kuandika. Mtume alikuwa hahitaji kusoma wala kuandika. Tukitukua kutojua kusoma na kutojua kuandika katika elimu, mtu akitojua kusoma au kuandika huambiwa huyu amepotea, huambiwa huyu hajitambui, yuko daraja ya chini. Lakini kimisingi ya kielimu, kujua kusoma na kuandika ni daraja ya chini kielimu. Katika mujtama imezoeleka kujua kuandika na kusoma. Mtu asojua kuandika na kusoma ni mtu hana mwelekeo wa kimaisha, lakini hayo ni mazoea ya mujtama. Lakini uhakika wa kujua kuandika na kusoma ni daraja ya chini katika elimu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na vitu vitatu: akili na moyo pamoja na ubongo. Anaposoma husoma kwa kimoja, kama ni al-aqlu mathalan, kisha ule ubongo, ndani ya ule ubongo kuna alqiraa walkitaba. Akishasoma huandikwa kwenye ubongo, amesoma kupitia akili mathalan au moyo, au amesoma kupitia ubongo, basi moyo ukawa na qiraa na kitaba. Moja katika hivi vitatu ina qiraa na kitaba, na ikishatukua hatua ya qiraa na kitaba, mtu huyo hufikia daraja ya alhifdhi, na hiyo ndiyo daraja ya juu katika elimu. Anapokosa mtu alhifdhi katika kichwa chake, ndo huandika ili apate kujikumbusha kile kilichoko kichwani, kwa sababu kikimtoka ajikumbushe na pale alipoandika. Kwa ufupi, alqiraa walkitaba wasilatun ila tadhkirati alilmi, la wasilatun ila alilmi. Kuandika na kusoma Ni wasila wa kujikumbusha elimu, ni kumbukumbu, lakini si wasila wa elimu yenyewe. Bimaana elimu yenyewe ni alhifdhi. Wa illa sote tungekuwa na kamalul hifdhi, tuna hifdhi ya ukamilifu, tusingehitajia qiraa wala kitaba. Alilmu ilmani, ilmu lhusuli wa ilmu lhudhuri. Elimu ziko mbili. Elimu ya kwanza huankuliwa ilmu lhusuli. Nini maana ya ilmu lhusuli? Na hii qiraa na kitaba ndiyo ilmu lhusuli. Ilmu lhusuli maana yake ni elimu ambayo kwamba hutafutwa, hupatikana kwa kutafutwa. Umeenda kwa daktari, daktari akakuuliza waumwa na kichwa? Ndio. Waumwa na mgongo? Ndio. Na viganja hivi nini, vijicho vya mkono huku vya kuuma? Ndio. Hiyo itakuwa ni malaria hiyo. Baada ya kukuuliza akatafuta ule ugonjwa, utafutwa kwanza na ule daktari. Hiyo yaitwa ilmu lhusuli. Ulamai wa hadithi humfuatilia yule rawi mpokeaji mmoja baada ya mwingine, ndio ile hadithi ikatolewa hukumu kwamba hii ni sanadi, hii daraja yake ni sahih, ni hasan, ni mutawatir, ni dhaif, ni mursal wa alu majar. Baada ya kufanyika hii ni ilmu lhusuli katika ilmu lhadithi, ndio ikatoa natija. Hutafutwa, daktari hutafuta. Ilmu lhudhuri ni kubwa kuliko ilmu lhusuli, na elimu ya kuandika na kusoma ni ilmu lhusuli. Ilmu lhudhuri ni ile elimu yenyewe iko ndani yako. Ala sabili lmithal, yale maumivu ya kichwa unayoyasikia wayasikia we mwenyewe, na hii ndio ilmu lhaqiqa. Ilmu lhusuli ni ilmu lmajaz, lakini ilmu lhaqiqa ni hii ilmu lhudhuri. Yale maumivu yale yale uyasikiao kwenye kichwa chako yaitwa ilmu lhudhuri, uyasikiao wewe ndo wajua maumivu yale, wa ila daktari hawezi kujua maumivu ni kiasi gani ulionao katika kichwa chako. Daktari ana ilmu lhusuli, wewe una ilmu lhudhuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilmu yake iko juu zaidi ya ilmu lhusuli na iko juu zaidi ya ilmu lhudhuri, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ilmu lwahi. Tuko katika alqiraa walkitaba, hatujamaliza. Tuko katika alqiraa walkitaba. Ukiangalia upande wa kuandika na kusoma ndo kulikosababisha mzozo mkubwa leo duniani upande wa ilmu. Kwa nini nasema hivyo? Mwanachuoni ataandika fikra yake kwenye kitabu, lakini mafuhumi tutakayokuwa nao sisi wasomaji tutatofautiana. Wewe utakielewa kilima kile tofauti na mimi nitakavyokielewa, na tutabishana mpaka siku ya Kiyama. Na leo madhahibi yako mukhtalifa kwa ajili hiyo, kilima kimoja mafuhumi tofauti. Tukua mfano mdogo tu wewe, la salata liman la fatihata alkitabi la. Wanazuoni wa madhehebu matatu akasema mtu hana swala ni katika arkanu sala suratul Fatiha, lakini mmoja ambaye ni nafikiri Abu Hanifa au al-Imam Ahmad bin Hanbal akanena usiposoma suratul Fatiha swala unayo, ukisoma aya chache, faqra'u ma tayassara minhu, akastadili na aya hiyo. Akaambiwa hii hadithi waiweka wapi? La salata liman la fatihata alkitabi la. Angalia kwenye hadithi moja uelewa ukatofautiana. La salata, ile la, je, ni la nafiyatun liljinsi au ni la nafiyatun lilkamali? Ulamai wakasema ni nafiyatun liljinsi, hakuna chochote kitakachokubaliwa ndani ya swala yako. Madhehebu matatu. Yeye kilma la tu, mafuhumu ya kilma cha la, yeye alimamu Ahmad bin Hanbal au Abu Hanifa, mmoja katika hawa, yeye akashika la ni nafiyatun lilkamali, akasema hii akanusha kupata thawabu kamili tu, lakini swala unayo. Kilma ni kile kile. Hii ndiyo athari ya qiraa na kitaba. Athari ya nini? Ya qiraa na kitaba ni daraja ya chini katika, na leo imeleta mzozo mkubwa qiraa na, bali daraja ya juu yake kabla ya alhifdhi ni ashafawi, alilmu shafawi, na ndivyo walivyosoma masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wamesoma shafawi, na ndio katika moja ya daraja ya juu. Hii si ilmu alhusuli ya qiraa na kitaba. Daraja ya juu ya ilmu alhusuli ni kule mwalimu akwambie, hemu soma, ukisome kilivyo katika akili yangu, hemu ichambue akili yangu ilivyozungumza katika hichi kitabu, ukaeleza ndivyo. Hiyo ndo daraja ya juu ya ilmu alhusuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam Hahitaji kujua kusoma wala kuandika. Mtume daraja yake, elimu yake ni alwahi, iko juu zaidi ya hapo. Kuna kitu ambacho taitwa na wanafalsafa atajalli wa tajafi. Nini maana ya atajalli? Nini maana ya atajafi? Atajalli ni kuwepo hapa na sehemu nyingine, lakini kwa athari tofauti. Nitatoa mfano wake. Atajafi Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye Qur'ani. Haya masala ya kifalsafa, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Tatajafa junubuhum, yani mbavu zao zimeepuka zitanda zao, anapoinuka hayuko tena kwenye kile kitanda. Wewe sasa hivi umeketi msikitini hapa barabara ya 8, ukishatoka hapa we huko tena hapa, uko sehemu nyingine uliokwenda hapa ushahama. Hiyo yaitwa atajafi. Atajalli ni kuwepo hapa na sehemu nyingine kwa athari tofauti. Kwa mfano, twaweza kutizama mpira wachezwa uwanja wa Mkapa na sisi tuko huku tuangalia kwenye TV. Kule wachezwa na huku wachezwa kwenye nini? Kwenye TV. Hiyo yaitwa tajalli. Tofauti ni athari, imekuja kwa athari tofauti. Kivipi? Mfano, huwezi kuingia uwanjani ulioko huku wewe, huwezi kuingia uwanjani ukampa mchezaji mkono, lakini yule aliyoko kwa Mkapa aweza kuingia uwanjani akampa mchezaji nini? Mkono. Hii ndio tajalli. Na Qur'ani imetajalla, ilikuwepo katika Lauhul Mahfudh, ikaja kwa na athari tofauti kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na masala marefu sitaki kuingia masala ya tajalli, nimeona yaguse tu. Kisha kuna kitu chaitwa shumuli na kuna kitu chaitwa kasabi. Asifatu shumulia na asifatu kasabia. Sifatu shumulia ni sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu ziko ndani yake, ni asili kwake. Mfano alilmu, mtu anayo sifa ya alilmu, lakini sifa ile ikidhihiri kwenye jamii huitwa mtu yule sasa alimun, lakini tayari ile alilmu anayo katika maumbile, yani ni sifatu shumulia, ni sifa anayo ndani yake mwanadamu. Sifatul kasabia ni sifa za kutafuta, ala sabili almithal alghina, utajiri. Utajiri hutafutwa mpaka utafute ndio upate, si katika sifatu shumulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu yake ni juu ya sifatu shumulia na kasabia, bal sadara min Allah, ambayo tutaieleza. Ya kwanza tumesema ni la yaarifu alqiraa walkitaba, ambayo kwamba iko peke yake mafuhumi ya kwanza ya al-ummi, ambayo la yaarifu alqiraa walkitaba, na kwa mafuhumi tulioichambua hapa yaonesha wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hoja nilizozieleza, hii ni si mafuhumi ambao kwa mtazamo wangu ninaouona inayokubali kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam al-ummi kwa maana ya la yaarifu alqiraa walkitaba, kwa sababu ni udhaifu katika elimu. Hoja ya pili tumesema mafuhumi ya al-ummi vile vile ina maana ya nisba, maana nisba si wasfi, si sifa. Ummul Qura, yani imenasibishwa na mji, nchi. Kwa mfano, wewe uko Dodoma, ndugu yako yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Tanga. Hawa wote ni nani? Ni Watanzania. Huyu aambiwa ni mtu wa Taif. Taif ni Makka, lakini huyu aambiwa ni Najdi. Najdi ni qarya, ni kijiji cha Makka vile vile. Sasa hii mipaka ya nchi, hii mipaka ya miji ilikuja baadaye, miaka hiyo ilikuwa hakuna. Na Qur'ani haikusudii mipaka. Ina maana gani? Kwamba watu walikuwa hawajui mtume ni mzawa wa Makka? Mafhumi hii haikubali kuingia kwamba mtume an-nabii ummi kwa maana ya nisba ya Umm al-Qura. Qur'ani na malengo, Qur'ani na maana inapokuja, wala haizungumzii mipaka, haina haja na mipaka. Mafhumi ya tatu ambayo ina misdaki yake, ambayo ni masdaru kulli shay, mtume ni asili ya kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wa ali ni asili ya kila kitu, na hii ndiyo mafuhumi au ndiyo misdaki sahihi ya mafuhumi ya aya hii ni an-nabiyil ummi, maana ya al-ummi kwa maana ya Masdaru kulli shay, mtume ndiyo asili ya kila kitu. Mtume ni asili ya kila kitu kivipi? Niliwahi kuzungumza kwa ufupi sana kwa sababu muda ulikuwa hautoshi katika mukaddima wa Ijumaa, lakini narudia kwa upambanuzi sasa hivi. Ulamai wa fani ya mantiq, kuna mlango wa an-nasabul arba'a, walizieleza hizi nisba nne. Nisba ya kwanza wakaieleza yaitwa at-tasawi, ambayo ni sawasawa, kullu insanin dhahik wa kullu dhahik insan, yakubali kuingia kullu ya huku kuingia huku na kullu ya huku. Ukitukua sifa dhihiki kwa insani yakubali kuingia mazima, kullu dhahik insan wa kullu insani dhahik, yaitwa at-tasawi katika nisba nne. Ya pili al-umum wal khusus al-mutlaq. Ya tatu ambayo naitaka mimi al-umum wal khusus min wajhin, wala tabayun pia sitaki. Ya nne al-umum wal khusus min wajhin. Tutukue mfano mmoja, at-ta'ir wal abyad. Nazunguka kwenye mifano ili nikirudi munielewe nini maana ya al-ummi. Misdaqi mbili tushazikataa. Ya kwanza ni kutojua kusoma na kuandika, si maana ya al-ummi alokusudia Mwenyezi Mungu kutueleza mtume. Misdaqi ya pili ni nisba ya Ummul Qura, tumeikataa kwa hoja. Sasa tuingia misdaqi ya tatu, ndio masdaru kulli shay, mtume ndio asli ya kila kitu, ambayo nimeingia kwenye mantiki kujaribu kufahamisha. Tutukue mfano wa at-ta'ir na abyad. Baadhi at-ta'ir abyad, mfano wa kwanza, baadhi ya ndege ni weupe. Hemu mfano wa pili geuza, tanguliza kilichokuwa mwisho kianzishe na kilichokuwa mwanzo kiweke cha pili. Si tumesema baadhi at-ta'iri abyad, basi baadhi al-abyad ta'ir. Bimaana ya kuwa baadhi at-ta'ir abyad, manake wa baadhuhu laysa biabyad, baadhi yake sio nini, si weupe baadhi ya ndege. Lakini pia tukisema baadhi al-abyad ta'ir, pia tutasema baadhi ya weupe ni ndege, pia tutasema baadhi ya weupe vingine si ndege, kuna vitu vyeupe si ndege. Lakini pia hii ni kwa ijabi, tukuwa ndia ya salabi. Tukisema kuwa kullu ta'ir laysa biabyad, tutakuwa tumekosea. Qulu kullu ta'ir laysa biabyad, bal naqulu ba'dhu ta'ir laysa biabyad. Twaingia kwa salabi sasa. Mfano wa mwisho wa nne wa salabi, la naqulu kullu abyad, kullu ta'ir laysa biabyad. Twaleta kinyume chake. Tumeanza na abyad, sasa tuanza na ta'ir. La naqulu kullu ta'ir laysa biabyad, bal naqulu, hatusemi ndege wote si weupe, lakini tunasema baadhi ya ndege si weupe. Sasa tutukue misdaqi hini tuitabikishe kwa Mtume Muhammad. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kwenye elimu. Tunaposoma hizi elimu, mabongo yetu mara nyingi yanakuwa yamelala, hatufanyii kazi haya maalumati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeanza kumueleza mtume ndiyo maana ya al-ummi, kwa maana ya asli ya kila kitu mtume. Hata ule unabii wenyewe asli ni Mtume Muhammad. Nenda kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii nubuwatuhu la kanubuwatil anbiya. Kuna nabii gani aliyeswaliwa? Hakuna. Unabii wake si kama unabii wa manabii wengine. Wadalilu thani, dalili ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye aya, waman yuti'illaha warrasula, mwenye kumtii Mungu na Mtume Muhammad, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina, mwenye kumtii Mola akamtii na Mtume Muhammad, basi atakutanishwa na manabii. Kule kwa manabii mtume hako. Na kama angekuwepo Mwenyezi Mungu angetuambia waman yuti'illaha faulaika ma'an nabiyina, mtume angemuunganisha kule, lakini mtume huku kamvua Mwenyezi Mungu atuambia waman yuti'illaha warrasula, ukimtii Mungu ukamtii na mtume, faulaika ma'al ladhina, ambao ni nabiyina, nubuwatuhu laka nubuwatil anbiya, unabii wake kuna sehemu umeachana, si sawa na unabii wa manabii wengine. Huyu ndo Mtume Muhammad an-nabiyil ummi.
Ni masdar, ndio asli hata ya ule utume wenyewe, asli ni yeye Mtume Muhammad. Lakini bado ye mwenyewe atuambia ana kuntu nabiyan wa adam baina ruhi wal jasad, mimi Mtume Muhammad ni nabii na Adam hata hajawa ile mwili na kiwiliwili na roho hakija unganishwa, mi tayari nani? Aslu nubuwa huwa, yeye ndo asili ya unabii. Alikuwa nabii tangia alamul ghaib, tofauti na unubuwa wa anbiya wengine kwenye alamu shahada. Yeye ni nabiyan wa Adam baina ruhi wal jasad, bimaana fi alamil ghaib. Haya masala mengine marefu, nubuwati ya alamul ghaib nyingine, nubuwa ya kuzaliwa Mtume Muhammad ni nyingine, na nubuwa ni nabii ni mafuhumi na masadiki pia nyingi, na nubuwa ya kutumilizwa mtume ni nyingine. Haya masala marefu tuyate, tutukue nukta mahalu shahid. Lakini bado Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, atuambia wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina wa minka. Zamani Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kwa manabii na kwako wewe Mtume Muhammad. Tulizungumza mtana, watu wa ilmu ya balagha watuambia dhikrul khas ba'da al-am yufidu at-tamyiza wat-tafdhil wal-ikram, yani kutajwa khas baada ya am, imetangulia am kisha ikaja khas, yani wametanguliwa wengi kisha akatengwa mmoja. Kule kutengwa kwake yule mmoja kuwafidisha utukufu wake yule alotengwa katika wale wenzake. Kama hapa Mungu aliponena wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina, Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kwa manabii wa minka, na kwako wewe Mtume Muhammad, kana kwamba Mtume Muhammad si katika manabii. Msalieni Mtume Muhammad. Angalia uhodari wa Mwenyezi Mungu katika kutueleza nubuwatu Muhammad la ka nubuwati al-anbiya. Mwenyewe atueleza ndani ya Qur'ani. Ukienda bidika kwa mafuhumu ya ndani utaelewa. Na mtume ndiyo masdaru kulli shay, yani maana ya al-ummi, mtume ndiyo masdar, ndo asili ya kila kitu. Taa asili yake ni Mtume Muhammad. As-sidq, ukweli, asili ya ukweli ni Mtume Muhammad. Na sifa yoyote katika asmaul mushtaqat, ije sifa kwa ismu fa'il, kwa ismu maf'ul, ije as-sadiqul amin, hugeuzwa ikawa kwa maana ya masdar kwa mtume. Ndo kamwona al-Imam al-Busiri atuambia fasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima. Saidina Abubakar akamuita nani? As-Siddiq. Lakini angalia huku kwa mtume alimuita nani? Fasidqu. Mtume ndo ule ukweli wenyewe. Hu siddiq kad yakdhubu saduq, ile mtu ambaye kwamba mkweli huenda siku moja akateleza akanena, lakini angalia kwa mtume asema sidq, ule ukweli wenyewe waweza kubadilika ukawa uongo hata mara moja? Haiwezekani. Mtume ndiyo masdaru kulli shay, masdaru sidq, masdaru amana, masdaru taa, ndiyo masdar ya kila kitu Mtume Muhammad. Hii ndio mafuhumu ya al-ummi, inna fatahna laka fathan mubina. Pengine mtu aweza kujiuliza ikiwa yeye ni masdaru taa, mbona Mwenyezi Mungu atuambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Ina maana mtume kama ni masdaru taa, mbona hapa asamehewa madhambi? Tutakwambia la bwana, umeielewa makosa haya. Kwani watakutuambia kwa mafuhumi hayo yako wewe kwamba inna fatahna laka fathan mubina, sababu ya mtume kusamehewa madhambi ni fathu Makkah? La shekhe, hujamuelewa Mwenyezi Mungu aliponena liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, amemaanisha kuwa yale makosa waliodhania hao Makureishi kuwa wewe ni uko kwenye makosa, Mwenyezi Mungu amekuondolea zile dhana zao, akikudhania wewe uko kwenye makosa, ashakuondolea Mwenyezi Mungu leo kwa kupa Fath Makkah. Lakini si maana ya kuwa mtume ana makosa. Na haya ni mengi ndani ya Qur'ani, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansar. Tena utaona imekuja kwa atfi wal muhajirina wal ansar, kwamba ametubia mtumi pamoja na muhajirina pamoja na ansar. Hizi matufi zarudi kwa nani? Kwanza ameanza kutubia nani? Je, mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi amefanya makosa mpaka atubie pamoja na muhajirina na ansar? Twende kwenye aya, Mwenyezi Mungu atuambie walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka, lau watazdhulumu nafsi zao watakujia, fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasul, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu na wewe ukawaombea nini?
Istighfari, la wajadullaha tawwaban rahima. Wakija kwako wewe ukawaombea wao msamaha makosa yao. Lakini pia mwangalie Nabii Allah Hud, nafikiri aliwaambia watu wake, ya qaumi inna rabbi ala siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu sheria zake zimenyoka, hazina kupinda pinda. Lakini ikiwa sheria za Mungu hazina kupinda pinda, ala siratin mustaqim, angalia Mwenyezi Mungu atuambia mtume alimsifu vipi? Amwambia Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin, ay annaka thabitun ala siratin mustaqim. We mtume umethubutu katika siratul mustaqim. Ikiwa utasema mtume ana makosa ameleta tauba, basi tafsiri yake alokosea, waliyadhu billahi min dhalik, wa kwanza utamwambia ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtume amethubutu katika siratul mustaqim. Na Nabii Allah Hud atuambia Mwenyezi Mungu inna rabbi ala siratin mustaqim. Utakuwa umemkosea nani kwanza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ni maasum. Ndio tukachukua hii aya ya pili, walau annahum idh dhalamu anfusahum. Hii ndo ya kurudisha kule, utaikadiria ile aya ya mwanzo, laqad taba Allahu bin nabiyyi ala almuhajirina wal ansar. Mwenyezi Mungu ameikubali toba kwa ajili ya Mtume Muhammad kuwaombea toba ile muhajirina na nani? Na ansar. Hapa kuna kitu ambacho chatakiwa kufanywa mulahadha. Nimetaja hizi wau katika lugha. Je, hii ni lugha ndiyo ilmu yenyewe au ni wasila? Kuna mifano mengi. Allahu wa rasuluhu a'lam. Leo mawahabi watuambia nyinyi hufanya shirki. Kwa nini? Kwa sababu usema Allahu wa rasuluhu, ina maana umetia atfi hapo. Bwana, hii si maatufi ya kilugha. Lugha si wasila, si ilmu yenyewe. Lugha ni wasilatun ila ilmi, lakini si elimu yenyewe. Je, wataka Qur'ani ifuate lugha, kwamba huku ukiona huku imesemwa ni maatufu kwenye nahau, basi Qur'ani ifuate kuwa ni maatufu tu kila unapoiona? Alwau wau sudur, Allahu wa rasuluhu a'lam, ay sadara min Allahi la min shay. Na hii haina mumathala, haina mumathala, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul. Na masala marefu tu yaate tusiyaingie, lakini tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia ndio asli ya kila lilokuwa zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio asli ya kila lilokuwa zuri. Kwa nini tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni asli ya kuwa yeye ndio asli ya kila lilokuwa zuri? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia mwenyewe kwenye Qur'ani, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Wetu kuwa mfano mdogo tutuondoke nao leo, kuwa mtume ndiyo asli ya taa, mtume ndiyo asli ya ukweli, mtume ndiyo asli ya al-amana, uaminifu. Tukuwa mfano wa asidiki tu, wewe asidiki tu, tukua mfano huo. Walikimwambia nini mtume? As-sadiqul amin. Wakimkubali Mtume Muhammad kwamba ni mkweli na ni mwaminifu. Lakini walivyokuja kumpinga, kuna aya ya Qur'ani imenitoka kidogo, lakini walikinena, sisi hatukatai wewe ni mkweli, tunachokikataa ni hicho nachokisoma hicho, kwamba chatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Qur'ani ndo. Jamaa aliwahi kumfuata Abu Lahab pembeni, akamwambia bwana, Mtume alipowakusanya jamaa akamwambia, nikiwaambia habari za nyuma ya hili jabali zilioko nyuma ya jabali mtaniamini nyinyi? Akamwambia Rasulullah, ma shahidna alaika kadhiban, tumeishi na wewe miaka mingapi bwana, mundhu tufulatika, kuanzia udogo wako hatujawahi hata neno moja kukusikia ukisema uongo. Na ndo pale yule Hiraklu alipomuuliza Abi Sufyan mfalme wa Rome, Abi Sufyan alivyokwenda kutaka nusra kule kwa Hiraklu, akamwambia bwana Muhammad, bwana tumekuja kwa ajili ya Muhammad. Ambia, je, huyu mnayemtuhumu alishawahi kuzungumza uongo baina yenu nyinyi? Ambia bwana, hata siku moja bwana hajawahi. Ikiwa hajawahi kuzungumza uongo baina yenu, kaifa tatahimuna bilkadhibi ala Allah, kaifa tatahimunahu, vipi mwamrushia tuhuma ya kuwa amemsemea uongo na Ingekuwa hata mara moja amewahi kusema uongo kwenu, lakini huyu ni masdaru kulli shay, ni al-ummi, yeye ndo ukweli wenyewe. Walikikiri 100% wala wapingi. Jamani, mfuata Abu Lahab baada ya tukio lile. Abu Lahab akamwambia, ma shahidna alaika kadhiban, hatujawahi kuanzia utotoni wako mundhu 40 sana, mundhu tufulatika ila 40 sana, kuanzia udogo wako mpaka miaka 40 umetimu Muhammad.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kwa uhodari wa hali ya juu sana, amezungumza kwa ufasaha wa hali ya juu sana, na kwa tadabbur kubwa ukiwa nayo utamfahamu Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani kila leo huya watu wakaitafsiri kwa maana tofauti, na Qur'ani atakao usome ndio uelewe maana, ndio ufahamu maana. Kwa mfano, yule mmoja alikuja kuuliza swala akasema, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe waongoza watu katika siratin mustaqim, njia iliyonyoka. Lakini kwingine akamwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta, wewe humuongozi nani umtakaye. Sasa ni yeye, mbona kuna tanakub? Huku wamwambia Mtume wewe waongoza katika njia iliyonyoka, huku wamwambia hakika yako wewe huongozi umtakaye. Sasa Mtume aongoza haongozi? Taka tusome ndio tutafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mmoja mwanachuoni atuambia hapa Mwenyezi Mungu akusudia innaka latahdi man ahbabta, hapa moyoni si kazi yako. Inna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, hapa moyoni si kazi yako, ni kazi ya Mungu kuongoza moyo wa mtu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ama dhahir uambia hili jema hili ovu ni kazi yako. Kwa hizi aya hazina tanakudh, ni mafuhumi tu katika kuelewa Qur'ani. Na haya yote ndo katika kusoma ulumul Qur'ani na kusoma hizi fani. Bila hizi fani, wanaozikataa hizi fani, wallahi huwezi kuelewa makusudio ya Mwenyezi Mungu. Lazima uwe na hizi fununi. Na ndio maana ukaona wale mufassirina alkibar walifanya kazi kubwa katika kusoma hizi fani, ndo zikasomeka, ndo leo wakawa ni mufassirina tegemezi. Nasi tujitahidi tusome, tumjue Mtumi, tumsome Mtumi, tumfuate Mtumi na raha kumjua Mtumi kama hivi, kujua maana ya al-ummi, ukajua daraja ya Mtumi ni kubwa kiasi gani, ukajua wasfi kubwa aliopewa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, namna gani Mwenyezi Mungu amemsifu Mtumi katika Qur'ani. Je, sisi hata tukafanya zikao, kuna mwenye kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomsifu Mwenyezi Mungu kwa wasfi huu wa an-nabiyil ummi? Wallahi tutamaliza zama zetu zote na hakuna atakayefikia wasfi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mimi nikome hapa kwa sababu ya muda, pia watu wapate kutawadha, kama ni kunywa kasusu kidogo, kama ni kusali sunna, ili tupate na sala ya Aisha. Mwisho niwashukuru viongozi, washukuru ndugu zangu hawa walokuja pamoja nami inshallah kwa kunijalia nikawa na nishati katika darsa hili, na Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya Mtume Muhammad